Wakati tuko kwenye hiyo kipengele hicho cha taarifa, kina mama hawa kuna mambo kadhaa wameyaongezea kwamba haya mambo tungependa sana yawekwe sawa kwa maana ya mwaka tunaoendea wa 2024. Vijana wetu hawa wa bodaboda ambao tunajua ajira ya bodaboda imeajiri vijana wengi, wanapofanya makosa naambiwa kwamba hata kosa lile la faini ya shilingi 17,000 pikipiki kishachukuliwa mpaka ije itolewe ichukuliwe na mhusika, basi inafika 100,000 na kitu. Kwa hiyo hili linaleta manunguniko na wanakinungunikia chama ambacho kiko madarakani na ndicho ambacho kinaongoza serikali. Hawa watoto wetu waliofaulu sasa hivi kwenda form 1, wengine wamepangiwa maeneo ya mbali sana sana kutoka nyumbani kwao. Mfano, mtu anatoka Mbalizi anapangiwa Iwiji au Ilembo, na kama hakuna uhakika wa hostel, manake huyu binti au mtoto akapange. Sasa katika kupanga tunajua kabisa ndipo watoto wetu wanakutana na madhila mbalimbali yanayowafanya aidha wasiendeleze shule masomo au wakae katika mazingira magumu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kabla shule hazijafungua basi na hilo lizingatiwe. Kama mahali hapana hostel yenye uhakika, hawa watoto wakae shule zilizo jirani na wazazi wao ili waendelee kuwa mikononi mwa wazazi wao. Lingine mwenyekiti, limezungumziwa la maji Mbalizi. Mimi niko mamlaka ya maji, naomba hilo nitashughulikia nalo mwenyewe. Hilo nimpunguzie mwenyekiti kazi. Kuna swala la barabara inayotoka Rujewa kutokezea Madibira. Hii barabara imeahidiwa nasikia kwa vipindi vitatu vya uongozi. Kila wakati inatajwa, lakini hawajawahi kupata mkandarasi wala fedha, na ni muhimu sana kwa wafanyabiashara kati ya Rujewa na Madibira. Kutoka Mbarali linahusiana na masuala ya maji. Maji Mbarali ni machafu na hospitali ya wilaya Mbarali haina maji. Sasa haingii akilini hospitali kukosa maji, lakini uhalisia ni huo mwenyekiti, na linaleta manunguniko ambayo tunayapeleka moja kwa moja upande wa siasa. Ni kuahidi kwamba wakina mama hawa, viongozi hawa wa baraza la mkoa wa Mbeya ambacho ni chombo cha juu kwa upande wa UWT, wako tayari muda wote kushirikiana na wewe kuhakikisha mkoa wetu wa Mbeya unabadilisha ukurasa na tunakuwa na sura tofauti na ambayo wanaiona watu wengine. Kwa hiyo tunaomba ututumie, utushirikishe pahali popote, tutafanya kazi na wewe kwa kadri tulivyokupa kura nyingi, manake tuna imani na wewe.
Hali ya kiuchumi kwa jumuiya yetu kimkoa ni mbaya sana, kwani hadi leo hatuna hata mradi mdogo wa kutuingizia fedha. Penye shida hujitokeza kitu. Mwaka 2021 mwezi Septemba tuliamua kuanzisha ujenzi wa nyumba ya kupangisha apartment ya 2 in 1. Tulipojenga msingi tukakwama. Mheshimiwa Mneki akatusaidia kujenga boma na kupiga kenchi. Ili kuweza kukamilisha nyumba yetu, vitu vifuatavyo vinahitajika ili kumaliza nyumba. 1, dari. 2, shimo la choo. 3, kusuka umeme. 4, mfumo wa maji. 5, kuwalipa mafundi. 6, marumaru za kumaliza nyumba baada ya kupiga lipu. Tuna uhakika baada ya kumaliza nyumba hii tutapunguza kuwa tegemezi. Ukosefu wa rasilimali fedha unatufanya tushindwe kutekeleza baadhi ya mipango yetu. Kwa mfano, kutoa semina au mafunzo kwa viongozi wa ngazi ya chini na kuwatembelea ili kusikiliza kero zao.
Mfungue akaunti benki, labda CRDB, tutawaambia CRDB wawapeni mikopo au Equity Benki. Niliwaita siku watu wa Equity, sijui mlikuwepo. Mlikuwepo? Fungueni akaunti kule Equity. Halafu mjiunge kama kikundi, muwe na masignatories na nini, uongozi, ili mkiwekewa hela pale mkitaka kukopa mnamfanyia tathmini mtu. Umeelewa? Huyu anataka milioni 2, ana sifa? Hapana, huyu anatakiwa apate milioni 1. Kutokana na biashara yake, mtu anataka kuanzisha mamalishe, anataka kuanzisha sijui kupamba. Yaani hivyo ndio nataka kuvisikia mimi humu. Na vinawezekana kuliko mnakwenda huko kukopa, mnachukua hela mnaita nini sisi za kuumiza nini sisi. Sasa wewe anayekopesha kausha damu na miujiza gani? Ambayo jeshi kubwa kama hili nyinyi mnashindwa kufanya, miujiza gani yule kausha damu? Kumbe kwa jeshi lenu nyinyi pekee mnaweza kujidhamini. Na mimi mwenyekiti wenu nawaambia niko tayari kuwasaidia kwenye hilo. Tukigeuka mwaka Mungu atuleta salama, nataka nikae na jumuiya zote.
Zote za Chama cha Mapinduzi, vijana, wanawake, wazazi, UWT na hiyo, yani tukae tuelezane, kila mtu ana vipaumbele vyake na changamoto gani kwenye jumuiya yake, ili tuzipate kwa pamoja. Kwa mjipange, muandike vizuri, kila mmoja aje present pale mbele ya kamati ya siasa ya mkoa. Jumuiya ya wazazi, sisi tuna changamoto 1 2 3, ndio tunafikiria kufanya 1 2 3 hivi. Andikeni vizuri, afu niletee. Vijana hivyo hivyo. Afu kwa ujumla wake wote sasa tutapowaleta, tutawaita wadau na wawekezaji na nyie mkiwepo. Bana, jumuiya ya wazazi tuna 1 2 3. Wewe unasemaje? Mimi bana pale nitakwenda niwekeze hichi. Mimi nataka niwekeze hichi. Na niwahakikishie hizi changamoto zote hizi kuelekea uchaguzi wa 24 lazima ziwe zimeshakwisha kabla ya uchaguzi. Zote. Sababu hatuwezi kuimba nyimbo kwamba tutashinda uchaguzi wakati watu wetu wanakera huko bado. Kwa hiyo tulishakubaliana na wenzetu wa serikali kabla hatujaanza sisi ziara zetu tutakaa nao. Wakuu wa idara zote, maji, TRA, TANESCO, au TANROADS, wote tutakaa ili tujengeane uelewa pamoja, chama kinataka nini kuelekea uchaguzi wa 24 na 25.